Andika, je, baada ya anguko kusudi la Mungu kwa mwanadamu lilianza upya? Je, baada ya anguko kusudi la Mungu kwa mwanadamu lilianza upya? Hapana, alikuja kusudi lingine. Hivi kwamba ameanza upya, limekuja kusudi lingine. Ni lile lile. Ule mpango aliokuwa nao tangu uumbaji ndio huo ulimfanya Yesu Kristo akaja kuzaliwa mtu hapa duniani. Kwa hiyo kusudi lile lile, agizo ni lile lile. Kitu kinachobadilika, nimekwambia Mungu ni wa majira, anatembea kwa majira na hatua mbalimbali, lakini lengo lake ni kuja kurejesha lile kusudi. Na ndio maana tusome sasa Waefeso. Hapo Mungu ametusogeza sehemu, nadhani umeelewa hapo. Tusome Waefeso 1, Waefeso 1, tutasoma Waefeso 1 mstari wa 4 mpaka tutakapoishia wa 10 hivi. Tutasoma, wewe utasoma yote, mimi nitasoma mstari wa 4 mpaka nitasoma na wa 5, nitaruka wa 10. Neno la Mungu inasema, kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa kwa msingi wa ulimwengu. Yesu alituchagua kabla hata ulimwengu haujawepo. Yaani alishatuchagua. Unapokuwa umeokoka, yamefika majira yako. Na ndio maana familia na koo tulizotokea tulifungwa fungwa kule ili tusipate kuiona hiyo nuru. Lakini kwa sababu Yesu Kristo ni nuru ya uzima, anapoanza kuangaza unachomoka, anakuchomoa. Yaani Yesu anaweza kutoa hata kuzimu kama anakusudi na wewe. Tunaona habari ya yule mtumishi wa Mungu Katekela, alitolewa kuzimu na anaihubiri Injili. Kwa sababu gani? Mungu alikuwa na kusudi naye. Kwa hiyo Mungu hawezi kushindwa kukutoa mahala popote. Watu wengi hata wakiwa katika wanaendelea na maisha hawajali kusudi, wanajali kuangalia hivi kwamba nina vifungo, Mungu unapochukua hatua ya kuendelea kumjua na unatamani kumtumikia, Mungu anakata vifungo. Maana yake anajua hivi kwamba huyu hawezi kunitumikia mpaka nikate vifungo vyake. Kwa hiyo mtu anapoanza kuchukua hatua kutembea na Mungu, Mungu ataangalia nia yako, anakuja kushughulikia. Unafika hapa, mama anasema hebu njoo hapa, anakuja kukufungua. Anakufungua kwa nini? Kwa sababu huwezi kusimama kwa kusudi ukiwa na vifungo. Vifungo vimekuja, vimekuta kusudi lipo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kusudi la wewe kuletwa duniani, vifungo vimekuja vimelikuta kusudi. Kwa hiyo aliyemkuta mwenzake ataondoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wala usiwe na hofu kwamba nimetoka katika familia gani, nimetoka katika familia ya kiganga, nimetoka familia ya kichawi, nimetoka familia kwamba wanasema ina mizimu ya aina gani. Hilo alimsumbui Mungu. Endapo wewe utajitambua na kuchukua hatua kutembea na kuchukua hatua kujifunza, Mungu atasafisha vyote hizo takataka, alafu utatembea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo anasema kama vile alivyotuchagua. Kwanza unatakiwa kujipigia makofi, wewe ni mchaguliwa. Serikali unasikia wanasema hawa ni wabunge wa kuteuliwa. Wewe umeteuliwa, yaani hukustahili lakini umeteuliwa. Mimi nimeteuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kama vile alivyotuchagua katika yeye, alituchagua kutoka katika yeye. Yeye Mungu, maanake tulikuwa tupo, yeye ndo alijua hilo wazo lake hilo, akatuchagua. Anasemaje hapa sasa? Anasema hivi, kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Kumbe wewe ulikuwepo tangu misingi ya ulimwengu haijawepo. Sasa nini cha kukubabaisha? Nini cha kukufanya ushinde? Watu wengi wanashindwa sana, alafu wanakata tamaa. Alafu akiangalia historia ya sehemu alipotoka anakata tamaa, shetani anamkatisha tamaa. Akiangalia historia anajiona hali ya udhaifu alionao leo, lakini anashindwa kusimama katika lile kusudi. Wewe ni wa thamani kuzidi yale unayoyaona katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo, kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanaye kwa njia ya Yesu Kristo, sawa sawa na uradhi wa mapenzi yake. Sijui unanielewa hapo. Yaani alipotuchagua sasa, kwa sababu ya kitu kilikuwa kimeshatokea, Amekuja kwa njia ya Yesu Kristo. Yesu Kristo amekuja kutuzaa, amekwenda kulipa kule damu yake, sisi tukatolewa kule tulipokuwa, ili hao watu aliowachagua, anasema ule mstari wa 5, watu hao aliowachagua, anasema ili kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe watoto wake. Niseme hivyo, tufanywe wanae kwa njia ya Yesu Kristo. Wana wa nani? Wa Mungu. Ndio anasema katika Yohana 1:12, bali wote waliompokea wamefanyika kuwa wana wa Mungu. Haya, anasema sawa sawa na urazi wake. Yaani yeye ndio anajua amekuchagua wewe, anajua wewe anataka ufanye nini. Yeye amekuchagua, yani hilo weka kichwani. Yeye Mungu alikuchagua, na alikuchagua si kwa sababu amekuchagua juzi, amekuchagua tangu kuumbwa kwa misingi ya ulimwengu. Dunia hii haijawepo, yeye ameisha kuchagua. Na kwa sababu kulikuwa kuna upotevu umepita, akasema ili tuje tuzaliwe na mwanae sasa. Na mwanae alichofanya hicho, akatuleta akatuchukua akatuleta kwake ili tuwe wanae. Alafu katika kuwa wanae tutembee sawa sawa na urazi, yani na mapendeleo yake, sio mapendeleo yetu. Ina maana mtu akishaokoka hana amri ya mwili wake, hana amri ya nafsi yake, hana amri ya roho yake. Yani anayekuwa mmiliki na mtawala mkuu ni yeye Mungu mwenyewe aliyemuumba kabla ya misingi ya ulimwengu. Anaanza sasa kumpeleka katika hatua sawa sawa na urazi wa mapenzi yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 10 inasema, mstari wa 10 anasema yaani kuleta madaraka ya wakati mkamilifu. Yaani katika hiyo ndio maana anasema katika yeye huyo tunayo ukombozi nini na nini, lakini anasema huo ukombozi ili kuleta madaraka. Kuna jambo ambalo linatakiwa lifanyike, kuleta madaraka ya wakati mkamilifu. Na ndio maana kusudi linatembea na wakati na majira. Kuna mtu mmoja alisema kila jambo, kila kusudi, sijui kila kusudi, sijui kila wakati, sijui kila kusudi chini ya mbingu kuna wakati wake. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kwamba ni kweli Mungu alituchagua. Sasa hayo makusudi yanatembea kwa nyakati. Na washangaa vijana wa sasa hivi wako tu lezrezi, na wakati kipindi hiki ni cha kwao, hawajitambui. Hawajitambui. Yaani nyinyi vijana kipindi hiki ndio cha kwenu. Wakati huu Mungu anaenda kuinua vijana wenye nguvu ya Mungu ambao wanaenda kupindua ulimwengu, lakini mavijana ndio yako rezi. Ungekuwa unajitambua, yani shetani anasema huyu asijitambue kabisa. Ikisema vijana pamoja na wanawake au wanawake wadogo wadogo hao wanaenda kumbeba Mungu kihaswa haswa. Lakini kama upo upo wewe hujui kusudi lako, hujui nini, unasema jamani si twende tu, twende tu. Utaenda hivyo hivyo, alafu utaenda Bwana Yesu ataenda kuuliza umefanya kazi gani? Nenda kuzimu huko. Umenipotezea muda wangu. Wewe unafikiri kwenye kusudi unaenda kulipa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata ikitokea unaambiwa kwamba sasa pumzika usifanye kazi, unafurahia, nimepata nafasi hata kufanya biashara yangu. Utakutana na aliyekuleta duniani. Wewe unafikiri ni rahisi, utakutana naye. Usifikiri mambo ni hizi tu, yani hivi ni rahisi rahisi tunachukulia mambo. Lazima tujitambue, lazima tupate akili. Lazima uliambie bongo wewe, bongo lala toka. Yesu ameleta akili, anasema mwana wa Mungu amedhihirishwa, ametupa akili tumjue yeye aliye wa kweli, ambaye ndio Mungu huyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unajua mimi mama nina uchungu sana na vijana. Yaani huwa ninatamani sana niwaone vijana wakimtumikia Mungu. Alafu nikiona vijana wanafanya mambo ya ajabu ajabu huwa nasikia hasira sana. Lazima ujitambue bwana. Ni wakati wa kujitambua wewe ni nani, umbebe Mungu mkubwa mkubwa. Acha wale Mungu, mtu anabeba Mungu asiyetambulika. Siku watu wanakaa madhabahuni wanabeba Mungu asiyetambulika. Tunatakiwa kumdhihirisha Mungu. Tunatakiwa tumdhihirishe Mungu sisi vijana. Tubebe Mungu, tumbebe. Sasa mimi nitawaonyesha mfano, alafu nyie mtakuja nyuma yangu kama mkikataa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Nyie mko kwenye chimbo alafu mnafanya makagashi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anasema unaona hivi kwamba kitu anachofanya, kumbe ulichaguliwa.
Alafu wewe hujijui umechaguliwa, unajilinganisha na mtu ambaye wala hajui future yake iko wapi. Unajilinganisha, ukiliona mtu lina gari, jamani, na sisi tutafute tuwe na magari. Sio kwamba tumeambiwa tusitafute, kutafuta tutafute, lakini Mungu namba moja. Ukiona mtu amevaa kwa jinsi fulani, jamani na mimi, unaanza kutoka kwenye nafasi. Yaani ndivyo hata Adamu na Eva walitolewa kwenye nafasi, wakashindwa kusimama kwa kusudi. Lakini leo Yesu Kristo amekufa pale msalabani, amemwaga damu yake, amemrudisha mwanadamu kwenye kusudi. Wewe na mimi tumerudishwa kwenye kusudi. Lazima tujitambue, lazima tujielewe, lazima tujielewe, turudi kwenye position zetu kadri Mungu anavyomsaidia kila mmoja mmoja. Mungu yuko tayari kukusaidia. Sijui wewe unatazama nini na unaona nini, lakini sasa majira ni haya ambao Yesu Kristo anakuja kuliamsha kanisa lake, anakuja kuamsha vijana wenye nguvu ambao watatembea moto na kula mbele yao. Ni wakati huu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yesu tumeona hivyo. Hebu tusome Warumi 8:28. Unajua Mungu anaelezea sana kwa habari ya kusudi, lakini watu wengi huwa hatujui. Tunajua hivi watu wengi wameishia kuokoka na kukaa kanisani. Tutasoma Warumi 8. Warumi 8 mstari wa 28 mpaka 30. Inasema, nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema. Wampendao ni kina nani? Wale walioitwa kwa kusudi lake. Unajua wale watu tukiokoka tusipojua kusudi, huoni mema ya nchi. Unaporudi kwenye kusudi ukakaa kwenye nafasi yako, kuna vitu ambavyo vinafanyika kwa sababu ile kusudi lako limebeba kile ulicho, yani niseme hivi, kusudi lako limembeba mke wako unayetakiwa kumuoa. Kusudi lako limebeba kazi unayotakiwa kufanya. Kusudi lako limebeba mamlaka ambayo Mungu ameiweka ndani yako. Sema ataiachilia hatua na hatua kadri unavyokuwa. Ameweka mamlaka utakayotembea naye. Kusudi lako limebeba vitu, kuna vitu karibu 10 vimebebwa na zaidi vimebebwa kule kwenye kusudi. Kwa hiyo ukikaa kwenye kusudi, ndio maana watu wengine wanaweza kusema, watu wengine huwa wanasema nampenda huyo mhubiri, nampenda huyo mhubiri, unamtamani mhubiri mwingine. Sasa unamtamani mwenzako yule, hivi niseme hivi sasa, niseme mama, namtamani mama, muulize kwenye kusudi lake limemshetaji. Muulize alikuwa hivi? Hakuwa hivyo. Kusudi linakuchonga. Mwana wa seremala anapitisha landa, anakutengeneza. Wakati anakutengeneza anaachia sasa hazina mle ndani, anaachia kushtukia unakuwa yule ambaye unatakiwa kuwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa watu wengi huwa kusudi linatushinda mwanzoni. Akianza kutengenezwa mtu huyu anasema jamani, angalia kuna hiki tena, angalia, anarudi nyuma mwenyewe, analiacha kusudi. Hakuna kusudi utakaloenda hivi kwamba kwa upolepole. Hiyo jidanganye, mwana wa Mungu. Jidanganye. Yaani kwamba kusudi ukisema urudi kwenye kusudi, kwenye kusudi hamna kuzurura. Kwenye kusudi unawekewa mipaka. Mungu anaweza kuambia usipite huko. Mungu anaweza kuambia, yani unaweza wewe kuwa unampenda mtu, kuwa karibu naye, Mungu akwambia hapana, stop. Kwenye kusudi Mungu anakuambia hapana, kaa ndani. Yaani kwenye kusudi anakuongoza yeye. Kwenye kusudi anakwambia una ujumbe wako umeuandaa wewe mwenyewe, anakwambia stop, hapana, huu hapa. Peleka. Ni kusudi hilo ndio limeenda. Yaani kwenye kusudi kuna umakini. Usipokuwa makini kwenye kusudi unajisikia umetoka nje. Alafu unatembea unazurura mwenyewe huko. Alafu unasema namtumikia Mungu kwenye kusudi. Na ndio maana watu wengi wametoka kwenye nafasi kwa sababu wameshindwa kumwelewa Mungu kwenye kusudi, wanatakiwa wakaeje kwenye kusudi. Kwenye kusudi, unajua mara nyingi tukiokoka wanasema hivi, watu wengi walishatafsiri vibaya, wakisema hivi kwa kanisa la Kristo tuwe na upendo. Sasa mtu anajua upendo ni kukaa kupiga umbea hivi kwamba yeye ni shoga yangu tupige umbea. Huo sio upendo. Yaani kwamba manake Mungu hata kuruhusu ukae naongea na kila mtu ovyo ovyo kama umesharudi kwenye kusudi. Kwenye kusudi Mungu inatakiwa wewe Tembea kwa umakini na unamsikiliza yule aliye na mamlaka na wewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tumeona hivi kwamba hii Warumi nayo ametuambia katika kitabu kile cha Warumi, amesema katika Warumi 8 mstari ule wa 28, Mungu anasema hivi, anasema nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema. Mambo yote ya wapi? Yale ya Mungu, sio hivi kwamba ya kwako tu. Yale ambayo unamsikiliza Mungu na anakuongoza katika hayo. Anasema wale walioitwa kwa kusudi lake, maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Yesu ndio mzaliwa wa kwanza, amezaliwa sisi tukatokea. Kwa hiyo yeye ni mzaliwa wa kwanza wa vitu vyote. Ilitakiwa Yesu Kristo aje awe lango ili tupite, aje awe mzaliwa wa kwanza ili sisi tusimame kama wazaliwa wa kwanza. Alisimama kila eneo, na ndio maana nasikia Yesu ni simba wa kabila la Yuda. Kwenye wanyama akasimama akawa simba wa kabila la Yuda, ukaona kwenye maji akawa maji ya uzima, kwenye nini, kila eneo ambao liko duniani Yesu ameshasimama pale. Kwa sababu gani? Yeye anawakilisha kwa ajili ya watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa kupitia kifo na kufufuka kwa Bwana Yesu Kristo tumerudishwa kwenye nafasi yenye utukufu. Kumbuka hapo ametuambia, ukisoma hiyo kitabu cha Waefeso 1:4-10 utakuta ameturudisha, na kuna kazi pale anataka tufanye, na ile kazi tunaifanya kwa kufata kanuni zake, sio kanuni yako. Sasa kupitia kifo cha kufufuka kwa Bwana Yesu Kristo tumerudishwa kwenye nafasi yenye utukufu ili Yesu audhihirishe wingi wa neema yake. Tumerudishwa kwenye nafasi ya utukufu ili Yesu audhihirishe wingi wa neema yake upitao kiasi kwa wema wake kwetu sisi katika Yesu Kristo. Yesu alipotuokoa hajatuacha. Tunaona Yesu alikuja kulitimiza kusudi. Yesu hakuja tu kwa sababu amekuja, na yeye alikuja kutimiza kusudi, na ndio maana akazaliwa kwenye hiyo familia hapa duniani. Na kama nilivyosema, tujue kuzihesabu siku zetu. Yesu alijua kuzihesabu, alikuwa anajua hivi kwamba ikifika mwaka wa 30 naingia kazini, napiga kazi miaka 3 naondoka. Sasa leo hii, ndio maana leo hii hata Wakristo wengi hatujui hivi kwamba hivi mimi naishi miaka mingapi. Kwa sababu gani? Kwanza ule uhusiano na Mungu wa karibu, ile kukaa kwenye formula hamna. Siku mbili nimekaa, siku mbili nimetoka. Akija anakuja kukuambia hilo neno, akuta wewe haupo. Anakutafuta kama alivyomtafuta Adamu, haupo. Anataka kuanza kutembea naye akwambie, mwanangu, kuna jambo hili. Amekufunulia ndoto kidogo, tayari wewe umeshakurupuka, wakati uko kwenye hali ya matengenezo. Sasa kitu kinachofanyika pale, unatoka. Yaani watu mara nyingi kama sisi, hata sisi tuwabeba ndoto, huwa tuna mtindo wa kubeba kile picha, tunabeba picha ya rohoni kwa mwilini, sijui niseme hivyo. Unajua Mungu huwa anaelezea vitu, anaweza kueleza vitu hata picha za rohoni, lakini zinatafsiriwa mwilini na rohoni, hazitafsiriwi mwilini. Ukizitafsiri mwilini, na ndio maana mimi huwa sipendi mtu anakuja kuniuliza nimeota hii ndoto inasemaje. Wewe, mimi ni Roho Mtakatifu. Kwa sababu gani nitajiingiza kujichanganya katika mambo yasiyonihusu? Kwa sababu anayeweza kufanya hayo mambo ndio Mtakatifu. Kwa sababu ukicheza na ndoto, maana Mungu anasema na ndoto na maono kwa sababu ya kusudi lako. Ukicheza na ndoto na maono kwa habari ya kusudi lako, umecheza na maisha yako. Wewe utakuwa unasema hivi kwamba unaona kwa kawaida kama tulivyozoea kanisa la Mungu leo kutafsiri mambo ya ndoto na maono kwa jinsi ya mwili. Sasa unacheza na maisha yako yote. Maanake katika mwendelezo humo na shetani yupo anatenda kazi.
Mimi niisha kalili mama, niisha kalili nikiwa katika na watoto wangu kule nyumbani wamekalili. Yaani hivi kwamba naangalia hii ndoto hivi imetokea wapi? Hii ndoto imetokea wapi? Niifuatilie imetokea wapi? Kwa sababu gani? Nimegundua hivi kwamba shetani kumbe huwa anacheza maisha yetu kupitia huko. Alafu nikajiingiza mkenge mwenyewe. Mimi naongozwa na neno, siongozwi na ndoto. Ai, manake Biblia inasema hivi kwamba mwenye, yani neno la Mungu ndio moto. Tusome ile Yeremia 23, si anasema mstari wa 29, neno la Mungu ni kama nyundo na ni kama moto. Hilo ndio linalopima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mara nyingi tumevurugikiwa kwa sababu hatukusimama kwa usahihi kwa ajili ya kutembea katika kusudi, kwa sababu hatujasimama kwenye neno. Na shetani kipindi hiki cha mwisho anakuja kulivuruga kanisa kwa ndoto na maono, ili watu awavuruge. Hata wale waliokuwa watembea kwenye makusudi wachanganyikiwe, watoke kwenye makusudi. Sasa hivi kuna njia mbalimbali za ajabu zinazoendelea. Tuendelee hapo, tuangalie. Tumesema Yesu alikuja kulitimiza kusudi la Mungu tu, ili tuone, tuangalie Waefeso 2 mstari wa kwanza. Waefeso 2 mstari wa kwanza. Tuko darasani tunajifunza. Na maziwa yako kibao. Leo niliona na nimemwambia mpaka mtumishi pale. Yaani usiku nilikuwa nanyonyesha watoto mama. Ulishaona mtoto anamwagiwa maziwa? Yaani chuchu zimezibuka, maziwa yanatoka, mtoto anakunywa mpaka anaoga maziwa. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wa kuoga maziwa umefika. Haleluya. Haleluya. Nikacheka kabisa, nikasema Mungu, yaani mimi nanyonyesha. Yaani nikasema mimi kwanza wakati nadhani kwa sina maziwa hivyo. Maziwa gani hayo yanatoka hivyo kama bomba? Nilikuwa nimechafuka. Haleluya. Waefeso 2. Waefeso. Najua hivi kwamba Mungu anaenda kujitwalia. Waefeso 2. Waefeso 2 tutasoma mstari wa kwanza. Nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu, ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa kwa wana wa kuasi, ambao zamani sisi sote nasi tulienenda kati yao katika tamaa za miili yetu, tulipoyatimiza mapenzi ya mwili na ya nia, tukawa kwa tabia yetu watoto wa hasira kama na hao wengine. Lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu alivyotupenda, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo. Yaani tumeokolewa kwa neema. Akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu, ili katika zamani zinazokuja audhihirishe wingi wa neema yake upitao kiasi kwa wema wake kwetu sisi katika Kristo Yesu. Kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haitokani na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende katika hayo. Tunaona hivi kwamba kupitia kifo cha Yesu Kristo na kufufuka kwake Bwana Yesu Kristo tumerudishwa kwenye nafasi, na ndio maana anasema tulifufuliwa pamoja na Kristo, tulikufa pamoja na Kristo, tumefufuka pamoja na Kristo, tumeketishwa juu sana, tumeketishwa naye katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo huyu nimesema hivi kwamba anasema nanyi mlikuwa wafu kwa makosa na dhambi zetu. Ni kweli tulikuwa tumekufa, maanake mtu ambaye hajamjua Yesu Kristo ni marehemu tu anayetembea katika ulimwengu wa roho wa Mungu, hatambulikani, maanake yeye ni mfu. Kwa hiyo anasema mlikuwa wafu kwa sababu ya dhambi na makosa yenu. Kwa sababu hiyo anasema dhambi hizo na makosa tuziipata kutokana, tuliziendea hizo dhambi na makosa kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi kwa wana wa kuasi. Mfalme wa uwezo wa anga ndiye mwasisi mkuu, anaunganika na kushughulika na mkuu wa giza Ili kuachilia mambo ya giza ndani yetu. Lakini huyo ndio anashughulika na fahamu zetu na mifumo ya kufikiri, mifumo ya kuenenda anaitengeneza yeye. Kwa hiyo tulikuwa tumetengenezewa ile mifumo, tukawa tunaenda kwa kawaida ya ulimwengu. Kawaida ya ulimwengu tunajua kufanya dhambi ni kawaida. Na huyu alivyokuwa amekamata fahamu zetu, sisi tulikuwa tuko gizani, hatujui kitu chochote. Lakini kwa neema yake Mungu alipokuja, Yesu Kristo akaja akafa pale msalabani. Alipokufa pale msalabani, Yesu Kristo, neno la Mungu inasema akaturudisha sasa. Ndio maana anasema hivi kwamba anasema mstari wa 5, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituisha pamoja na Kristo. Yaani tumeokolewa kwa neema. Unajua neema ni kitu ambacho ukishughulikia. Mstari wa 6, akatufufua pamoja naye. Tulikuwa tumekufa. Kumbuka si tulikuwa hatujafa mwilini. Yeye alipokufa akatufufua rohoni tulipokuwa tumekufa. Akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu. Wakati tulikuwa hatujamjua, ambapo tulikuwa wafu, tulikuwa hatuko kwenye ile nafasi. Nilikwambia wazo lilipelekwa kuzimu. Alipokuja kutufufua, alienda, ukisoma katika kitabu cha Petro kule 1:3 ngapi kule, anasema hivi kwamba alienda kuzimu akawafungua waliokuwa vifungoni. Alipotutoa akaenda kule, alipoingia kule akachukua hazina, akachukua na wale watu akarudisha. Sasa ndio tunapomwamini Yesu Kristo tunakuwa tumehamishwa. Tunapokuwa tumehamishwa, hajatuacha tunazurura, akatuketisha pamoja naye. Alipo Yesu ndio tulipokaa. Sasa anasema ili aje audhihirishe wema wake. Hapo mbele ataudhihirisha wema wake kwetu, lakini anataka tutende, tuenende katika kutenda matendo mema, ndipo utaona ile udhihirisho unakuja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maisha ya wokovu ni maisha ya kusudi. Yaani huyu kwa nini kwa nini ametufanya hivyo ili tutembee naye tukae naye kule? Kwa sababu ana kusudi lake. Ana kusudi. Na Yesu Kristo alipokuja, alipokufa hivyo, ile kusudi alilokuwa nalo kwake, kusudi la baba yake, ndio akaliacha ndani ya kanisa ambao mimi na wewe, na kuna makusudi mbalimbali, lakini kusudi naongelea leo ni kwa habari ya nafasi ambazo Mungu ametupa kutumika. Lakini kuna nafasi, kuna mwingine ana nafasi amepewa, kusudi la Mungu ndani yake ni kutoa pesa kwa ajili ya ufalme, kwa ajili ya ufalme. Sijui nielewe hivyo. Yaani huyu hivi, mimi nimeokoka, natakiwa nijue neno, natakiwa nitembee kwenye neno, alafu Mungu anifunulie kusudi langu. Mungu anasema mimi nakubariki hizi, lakini nakubariki kwa ajili ya nini? Ya ufalme wangu. Kuna mwingine ni daktari na ameokoka, anafundishwa mapenzi ya Mungu ili akamdhihirishe Mungu kule akiwa anaponya watu kwa wagonjwa. Anawaponya kimwili, lakini watu wanamuona wanasema kwa kweli huyu ana Mungu. Iwe shuleni ni hivyo, uwe ni kijana huko tu unafanya biashara ya kuuza matunda, watu wanasema kwa kweli yule kijana yuko hivi na hivi, yule ana Mungu. Kwa sababu wewe Mungu amekuita kwa ajili ya kusudi lake. Sasa unakuwa mchungaji, unakuwa uko kwenye kusudi. Maanake kila mmoja siku itakapofika Mungu anakuja kufata kusudi lake. Sio hivi kwamba nimeokoka tu, anakuja kufata kusudi lake. Na kuna mwingine anakuwa na vitu vingi ambavyo Mungu ameweka, lakini katika hivyo ambavyo Mungu amekuweka ulidhihirishe kusudi lake. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee hapo kidogo jamani. Maisha ya wokovu ni maisha ya kusudi, na unapolijua kusudi la Mungu kwako ndipo unaanza kuishi. Sijui niseme hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nisikilize kwa makini. Kama ulijui kusudi la Mungu kwa maisha yako, bado wewe haujaanza kuishi. Yaani huna maisha. Unapolijua kusudi la Mungu kwenye maisha yako, unaanza kuishi. Maanake maisha ya ufalme ni maisha ya kusudi. Unapokuwa umeokoka hujalijua kusudi, yaani umeokoka, umetolewa gizani, umeokoka na hujalijua kusudi la maisha ya Mungu kwenye maisha yako, we hujaanza kuishi. Lakini unapolijua unaanza kuishi. Kwa sababu gani? Unapoanza kuishi ndio unaanza kupiga hatua, utaanza kutambaa, utaanza kutembea, utaanza kwa sababu umejua.
Ukikaa katika hali ya ukilema, ina maana hivi kwamba wewe hujajua. Ukikaa katika hali ya kubembelezwa bembelezwa kwenye ufalme wa Mungu, wewe hujajua, ni mtoto mchanga. Ukikaa katika hali ya kuto kujitambua, upo upo tu, yaani wewe hujajijua. Na kama hujajijua, yaani uko kwenye mkondo, unachezea kwenye mkondo wa shetani. Maanake unaweza kufanya lolote, unaweza kuwa lolote, wakati wowote, dakika yoyote unabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna watu nilikuwa naongea nao majuzi, waliniambia una injili ngumu sana. Wakasema kama ni injili hii watu wataipokea. Nikamwambia wapo tena wengi tu wataipokea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maanake unaweza kuongea maneno mpaka wewe unajiogopa. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Ndio unaanza kuishi. Yesu alizaliwa, alikuja hapa duniani. Ukisoma Mwanzo 1:21, alikuja kwa kusudi. Nasema huyu mtoto akizaliwa ataitwa Yesu. Yaani Mungu ana Yesu amekuja kuokoa wanadamu. Ukiendelea mpaka pale mwisho anasema Mungu pamoja na Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Alikuja kwa kusudi, hakuja kuzurura zurura. Na ndio maana Yesu alikuwa hazururi zururi. Kwa sababu gani? Ule muda aliokuwa ni mdogo alikuwa makini na alikuwa yuko serious na kilichomleta. Ndio maana ulikuwa unasikia hata majibu aliyokuwa na wajibu wazazi wake. Sio kwamba alikuwa anawatukana, alikuwa anajua ni nini anachofanya. Anajua hapa nikicheza siwezi kuvuka. Leo hii wewe au mimi ukicheza huwezi kuvuka na huwezi kulitumikia lile kusudi. Maanake kusudi ndiyo maisha yako. Kusudi ndio linaamua wewe uweje na uweje, ushirikiane na nani, ufanye na nani. Kusudi sio hivi kwamba mnali tu twende tukaombe, jamani tufunge twende tukaombe, rafiki yangu ni huyu. Mungu amekwambia. Unaenda kuomba na mtu ambaye unatoka kwa maombi umevurugikiwa, sio wewe kabisa. Angalia marafiki zako, angalia hivi kwamba ulivyokuwa unaanza kuharibikiwa ni wapi ulitembea na nani mpaka ukavurugikiwa. Lazima ujitambue bwana, tutembee katika ufahamu. Lazima ujiangalie hivi kwamba nani ambaye ananivuruga na mpushi, yani awe mtoto wangu awe nani, akae pembeni ili mimi niende nipige mwendo wangu. Maana yake yeye atahukumiwa kivyake, mimi nitahukumiwa kivyake. Ni wakati wa kujitambua sasa, mwisho umefika. Ni wakati wa kujitambua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Utasoma hiyo habari ya Yesu Kristo. Lakini Yesu ukisoma ile Luka 11:52 anasema hivi kwamba Yesu aliishi kwa kuwapendeza. Nini kilichomsaidia ashinde kusudi lake? Alikuwa amekaa kwenye zile kanuni na sheria. Ile Luka 11:52 anaeleza alikuwa anawapendeza Mungu na wanadamu. Yaani sio kwamba walikuwa hana watu wanaokuchukia. Wanaokuchukia wapo tu hao. Yaani hao wapo tu, walishaachwa wapo. Lakini hivi kwamba anayekuchukia watu wengi, mtu akiona mtu anamchukia kwa jinsi fulani, hata kutafuta kumpendezesha. Kuna wengine ni shetani yuko ndani yake. Sasa anachukia kile kitu kilichoko ndani yako. Shetani anachukia kilichoko ndani yako. Sasa wewe unamuona, jamani tu, Mungu anasema tupendane. Wewe kuna sehemu hatupendani. Maana yake mimi najua ninapo force. Nikuache tu, yani kuna sehemu nitanyamaza, sitaki kuongea kitu, naenda mbele. Kwa sababu gani? Nakupenda lakini wewe upendeki. Sasa mimi naenda. Alafu nikienda nikifika kule labda nitakuja kukusaidia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ifike hatua tujue hivi kwamba tuko kwa nani na nani ametuweka na nini anataka kufanya. Andika hivi kama unaweza. Hatua za kusudi, hatua za kusudi kuna kumwamini Yesu. Ngoja hapa watu ndio huwa hawajui. Hatua za kusudi kuna kumwamini Yesu. Cha kwanza. Unapomwamini Yesu, anasema naye alituingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Kule ufalme wa mwana wa pendo lake, pendo la Mungu ndio hayo maneno ya Mungu anakufundisha. Mungu anasema atakayenipenda atashika amri zangu. Kwa hiyo ufalme wa mwana wa pendo wa Mungu ni ufalme wa kuyajua maneno ya Mungu na jinsi unavyotakiwa kukaa katika lile kusudi. Kwa hiyo hatua ya kwanza kumwamini Yesu na kuendelea kufundishwa kufanywa mwanafunzi.
Hiyo hatua ya pili, kuendelea kufundishwa, kufanywa mwanafunzi. Na kadri unavyokuwa katika hatua hizo za kiroho, ndivyo utaanza kumjua Mungu, ndivyo utaanza kumjua Mungu na anataka nini kwako. Utaanza kumjua Mungu na anataka nini kwako. Na ukishamjua Mungu, Mungu akaanza kujifunua hata kwa ndoto, hata kwa watumishi kukwambia wewe hivi na hivi. Kuna muda wa wewe kutengenezwa ufae. Kwa nini sasa hivi watumishi wapo wengi wengi tu, yani hawana PO box? Kwa sababu hawakutengenezwa. Yaani kuna muda anayekutengeneza nani? Yaani Mungu anakutengeneza kupitia pale ulipo. Unaanza kutengenezwa ili ufae kwa kusudi. Kwenye kusudi uingizwi tu kwenye kusudi hivi ni hivi. Ili ufae kwenye kusudi. Na kuna kuthibitishwa. Baada ya kutengenezwa utakuja kuthibitishwa. Hivi umefaa? Huyu mtu amefaa kwenye hili kusudi? Ndiyo, nimemwambia huyu mtu anasimama kwenye kusudi, amefaa. Hujafaa, unaachwa benchi kwanza, uendelee kujifunza. Umefaa, Mungu atakupa. Sasa inakuwaje? Mungu sasa anafanya kazi ile kupitia yule mtu ambaye uko chini yake. Yule lazima connection, akiwa amekaa vizuri na Mungu, anajua ni majira yako ya kufanya, sio majira yako ya kufanya. Kwa sababu gani? Maanake yeye ndiyo wakili wa Mungu, asili wa akili za Mungu akiwepo pale. Kwa hiyo Mungu anawaambia huyo muandalie maandalizi, huyo hapana, huyo hivi, huyo hivi. Sasa watu wengi haya mambo hawayajui, na ndio maana watu wengi wamekuwa hawawezi kukaa na wamekuwa na utumishi ambao unavurugika. Alafu ukiisha thibitishwa, kuna kuingizwa sasa kwenye kusudi hatua kwa hatua, kadri unavyokuwa na kuonekana kufaa mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sijui umenielewa? Umenielewa? Ni hivi, kuna kuingizwa kwenye kusudi hatua kwa hatua kadri unavyokuwa na kuonekana kufaa. Tunaposema kusudi la Mungu, kusudi la Mungu sio la kuvamia. Naweza kuvamia kuwa mchungaji, naweza kuvamia kuwa mwinjilisti, naweza kuvamiwa mahala popote pale, lakini kusudi la Mungu lazima linitengeneze. Na nikiliwahi kusudi la Mungu, nimeachana na Mungu. Nikichelewa kwenye kusudi la Mungu, nimeachana na Mungu. Na ndio maana kitu Mungu anachofanya, ndio maana huwa kupitia Roho wake na kupitia Mungu anatamani watumishi tukae vizuri na yeye, kupitia watumishi wa Mungu ambao ametuweka chini yake, anawapa taarifa, hapa huyu mfyatue aondoke, hapa huyu hapana, maanake hajathibitika, hapa hivi na hivi. Sasa nimesema hivi kwamba Yesu Kristo alipokuwa hapa duniani alikuja kwa kusudi. Hebu msome habari za Yesu. Aliendaje hatua kwa hatua? Aliendaje hatua kwa hatua? Mara nyingi watu leo hii hatutaki kufundishwa. Tumeishia kwenye hatua ya kwanza ya kufundishwa. Mtu anapookoka anatakiwa afundishwe awe mwanafunzi. Unakuta watu pale kwenye wanafunzi ndio wanaporomokea hapo. Hata ile hatua ya pili hawaendi. Hatua ya tatu. Mungu amenituma nikwambie ujue kwa habari ya kusudi la Mungu ni nini juu ya maisha yako. Yawezekana unajiuliza sana, na yawezekana ulikuwa unataka kutambua Mungu, hivi Mungu mimi ni nini? Ameniletea, amekuleta mimi nikupe jibu. Ukae kwenye njia yote, tuwe makini kurudi kwenye kusudi. Bwana Yesu asifiwe. Unapomwamini Yesu na kuendelea kuishi kwenye mchanganyo, shetani anatumia mwanya huo Kukufunga na kamba zake. Si rahisi kujua kusudi, na hata kama ukilijua hutaweza kulifanya kwa utimilifu. Narudia, unapomwamini Yesu na kuendelea kuishi kwenye mchanganyo, yani kwenye maisha ya dhambi. Tunaosoma chuo unajua sana kwa habari ya kale kamchoro kale. Hako kamchoro hako sitakasahau mpaka nakufa. Unapomwamini Yesu na kuendelea kuishi kwenye mchanganyo, shetani yani anakufunga na kuvuta kukuingiza kule ulipotoka. Anakutumia mwanya huo kukufunga na kamba zake. Si rahisi kujua kusudi, na hata kama ukilijua hutaweza kulifanya kwa utimilifu. Wakolosai 3, tutasoma mstari wa kwanza mpaka wa 4. Wakolosai 3 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Tusome hiyo Wakolosai 3 sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 4, inasema: basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Yafikirini yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi. Kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Kristo atakapofunuliwa aliye uhai wetu, ndipo na ninyi mtafunuliwa pamoja naye katika utukufu. Yaani kwamba kuna kufunuliwa wa ufunuo wa mwisho kabisa atakapofunuliwa Kristo, lakini kuna ufunuo anapojifunua kwa mtu, anajifunua kadri. Sasa anasema basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, tuyatafute yaliyo juu aliko Kristo. Kwa nini tuyatafute aliko? Tuyatafute aliko kwa sababu sisi tumeketishwa pamoja naye, ya kwetu yamewekwa pale juu. Na ndio maana ukisoma Efeso 1:3 inasema atukuzwe sijui Mungu aliyetubariki kwa baraka za rohoni katika ulimwengu wa roho. Hizo baraka anazosema sio magari tu, kuna vitu vyetu ambavyo ndivyo vimewekwa pale. Magari hayo yapo, majumba yapo, lakini kuna vitu Mungu haangalii vitu vya mwilini kwanza, anaangalia vitu vya rohoni viko pale. Sasa ndio hapa anasema ikiwa tumefufuliwa na Kristo, inatakiwa tuyatafute yaliyo juu, tutafute, tumtafute huyo Mungu, tujue. Na tunaposema kumtafuta Mungu ni zaidi ya kuomba. Mungu utamjua kwa neno lake, japokuwa utaomba, utamjua kwa neno lake. Na kadri unavyosoma kuna vitu vingine vitakuwa vinafunguka kwenye ufahamu. Natakiwa hivi, natakiwa hivi, Mungu anasema hivi, Mungu anasema hivi. Ukiniuliza hivi kwamba Mungu alikukatazaje kupita kwenye njia, nilikuwa na rafiki yangu anauza mbao. Sasa na ameokoka na aliniletaga hata kwenye kongamano Kibaha huko kwa Mwingira, tukaenda huko. Lakini niliporudi tu, angalia kusudi ninavyofanya. Niko mchanga, sio kwamba ninajua vitu. Nikitaka kupitia kule kwenye mbao zake, nasikia moyo unakataa, nasijiuliza nini, kwa nini? Huku ndani kama nasikia hapana, geuza njia, unapitia hivi. Nasema nitapitiaje huku? Mungu siku moja ananiambia huko napitia msituni, nisipitie kule kwenda kanisani, nisipitie kule. Mungu alinitenga naye mpaka kesho na alishaanguka kiroho yeye. Unaona? Yaani kwamba unamsikia yeye. Sasa hapa neno la Mungu hapa tunasoma, anasema ikiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu Kristo aliko, ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Yafikirini yaliyo juu. Yaani usifikirie mbona maisha, usifikirie mbona mimi hivi na hivi, usifikirie wewe mfikirie huyo huyo, huyo huyo ndio utakutana naye. Yafikirie huko na uyatende ya kule juu na uyafanye hayo hayo, na yeye atakusemesha huko huko, maanake umeketi naye katika ulimwengu wa roho. Anasema ule mstari wa 4, Kristo atakapofunuliwa, anasema kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Kristo atakapofufuliwa aliye hai, aliye uhai wetu, ndipo atakapofunuliwa aliye uhai wetu, ndipo na nyinyi mtafunuliwa pamoja naye katika utukufu. Kwa hiyo kumbe kuna kufunuliwa kwa jambo. Kuna wakati unafika Kristo anafunua jambo. Kuna wakati unafika, lakini wakati gani? Wewe umeketi pamoja naye, sio kwamba atakufunulia akakutafutia wewe huko mjini huko, akakutafutia umeshatoka kwenye nafasi yako. Pale pale ndio anakufunulia ulipoketi naye pamoja, unapoendelea. Haleluya. Haya, tumalizie hapa. Andika hivi: nafasi hii hatukustahili, Ni kwa neema tumeketishwa pamoja na Kristo. Tumeketishwa pamoja ni kwa neema. Kwa hiyo ninakupa maneno utafakari hapa. Tusome Zaburi 18. Tutasoma mstari wa 3 mpaka wa 6, tutaruka wa 19. Hiki utagundua mtumishi wa Mungu Daudi naye alijikutaga hayuko kwenye nafasi. Hatembei, alienda akajivuruga akatoka kwenye kusudi. Kwa hiyo hivi kwamba mimi na wewe ni wakati wetu wa kutafakari haya maneno. Tutasoma Zaburi 18 mstari wa 3 mpaka wa 6. Mungu wa mbinguni atatupa neema, kwa wakati mwingine tutaendelea. Zaburi 18 mstari Zaburi 18 mstari wa 3 mpaka wa 6 na wa 19. Tutasoma neno la Mungu. Anasema hivi: nitamuita Bwana astahilie kusifiwa, hivyo nitaokoka na adui zangu. Kamba za mauti zilinizunguka, mafuriko ya uovu yakanitia hofu. Kamba za kuzimu zilinizunguka, mitego ya mauti ikanikabili. Katika shida yangu nalimuita Bwana na kumlalamikia Mungu wangu. Akasikia sauti yangu hekaluni mwake, kilio changu kikaingia masikioni mwangu. Mstari wa 19. Akanitoa akanipeleka panapo nafasi, aliniponya kwa kuwa alipendezwa nami. Tunasema habari ya kusudi. Ujue hivi kwamba nipo kwenye kusudi, nimeshaingia kwenye kusudi, sijaingia kwenye kusudi, au nilikuwa kwenye kusudi nikatoka kwenye kusudi. Ni wakati wewe wa kurudi wewe mwenyewe kwa Bwana. Hapa huyu Daudi alikuwa kwenye kusudi kuanzia utoto wake, lakini alifika sehemu maadui wakawa na nguvu kwake. Ukisoma hii kitabu cha Zaburi 18 anasema sijui kwenye mauti, sijui kwenye nini. Kumbuka Yesu Kristo ni mfalme wa uzima. Na tulipoketishwa pamoja na Kristo hakuna mauti, hakuna uzima, hakuna tabu yoyote. Kwa sababu kule ndio kwenye ufalme wa neno la Mungu kuna utoshelevu wote. Lakini huyu Daudi kwa sababu hakuwa kwenye kusudi, akajikuta ndio haya mambo anasema nitamuita Bwana astahilie kusifiwa. Atamuitaje wakati ameketi pamoja naye katika ulimwengu wa roho? Hayupo Bwana, hayupo kwa Bwana. Anasema nitamuita Bwana. Anasema katika shida yangu nalimuita Bwana na kumlalamikia Mungu wangu. Akasikia sauti yangu hekaluni mwake, kilio changu kikaingia masikioni mwake. Ndipo nchi ilivyotikisika na kutetemeka, misingi ya milima. No, niishie hapo, ni Luka wa 19. Akanitoa akanipeleka panapo nafasi, aliniponya kwa kuwa alipendezwa. Na ndio maana Mungu akitaka kukusaidia, akitaka kunisaidia, akija nikiwa nalia shida zangu, Mungu anakuja kuniangalia niko wapi. Na nilipo Mungu anachokuja, anakuja kunitoa kule nilipo, ananirudisha kwenye kusudi. Maanake katika kusudi ndio ataongea na wewe, katika kusudi ndio atatembea na wewe, katika kusudi ndipo utakapopata utoshelevu. Hakuna utoshelevu nje ya kusudi. Kwa hiyo huyu Daudi alipomwita Bwana, Bwana alipokuja hakuja kupigana na maadui, alikuja kumtoa Daudi akampeleka kwenye nafasi yake, akamwambia huko ulipokuwa ni mbali, kaa hapa kwenye nafasi yako. Bwana Yesu asifiwe. Tusome hapa neno la Mungu 119, Zaburi 119 mstari wa 45. Ujumbe wetu ni kusudi la Mungu. Ni nini hilo kusudi la Mungu juu ya maisha yako? 119 mstari wa 45, tusome. Neno la Mungu linasema, nami nitakwenda pamnapo nafasi, kwa kuwa nimejifunza mausia yako. Nami nitakwenda panapo nafasi, kwa kuwa nimejifunza mausia yako. Kumbe kwenye kusudi huendi tu kwa sababu nimeenda mimi kukaa kwenye kusudi. Kuna jambo ambalo linakutengeneza wewe ulifanye kwanza, alafu ndio linakupeleka pale kwenye kusudi. Mtumishi wa Mungu hapa tena anasema nami nitakwenda panapo nafasi. Yaani kuna nafasi yangu. Kumbuka kwamba Adam na Eva walitolewa kwenye nafasi. Kanisa la Kristo leo limetolewa kwenye nafasi.
Na Mungu anapokuja kulirudisha kanisa la Kristo, analirudisha kwenye nafasi. Haji kushughulika na magonjwa, haji kushughulika na umaskini, haji kushughulika na chochote kile. Anajua hivi kwamba ukiwa kwenye nafasi yako yote hayo yatakuwa tambalale. Na ndio maana mchana wa leo ametutuma tuje tueleze kwa habari ya kusudi la Mungu. Shida zote unazoziona zinazoendelea ni kwamba mtu anakuwa yuko nje na nafasi yake. Anapokuwa amerudishwa kwenye nafasi, utaona masumbufu yote yanaisha. Na huyu mtu anapokuwa amefundishwa ndio anarudi kwenye nafasi. Huyu mtumishi wa Mungu alijifunza, anasema nimeyashika mausia yako ndio ukanipeleka panapo nafasi. Kwa hiyo leo hii kanisa la Kristo limepoteza mwelekeo. Leo hii kanisa la Kristo linatangatanga. Leo hii kanisa la Kristo halieleweki. Lakini halieleweki kwa sababu gani? Limetoka kwenye kusudi. Kwa sababu alipo kwenye kusudi, watu wanaendelea kumtumikia Mungu. Ni kweli wanasema wamtumikia Mungu, lakini si katika kusudi lake. Na kwa sababu si katika kusudi lake, hakuna matokeo. Manake Mungu ni yeye mwenyewe ndiye anayefanya kazi kwenye kusudi lake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Manake Mungu mwenyewe anashuka mzima mzima duniani ndani ya mtu ili afanye kazi kwa ajili ya kuitimiza ile kusudi. Kasa katika nyakati hizi za mwisho anashuka yeye mzima mzima, anatafuta kijana, anatafuta mama, anatafuta baba, anatafuta watu wale ambao wamekubali kumpa nafasi akae ndani yao ili athibitishe kwamba yeye yupo anatawala ulimwenguni. Ni majira na nyakati za Mungu za kutawala katika ulimwengu huu. Ni majira na nyakati za Mungu za kuupindua ulimwengu. Ataupindua kwa neno la Mungu. Na ndio maana Yesu Kristo alikufa msalabani ili aje ajitwalie watu wake, na watu wake anaojitwalia ndio sisi sasa. Haleluya, haleluya, haleluya. Tumalizie hiyo 118 Zaburi mstari wa 5. Daudi alijua, akatuambia Mungu alipokuja kushughulika na jambo lolote, alishughulikia ile nafasi alipokuwa ametolewa. Na kanisa la Mungu leo unachoona wachungaji wanakunywa pombe, wachungaji wanafanya zinaa, mambo mbalimbali, wezi, majambazi tu kwenye madhabahu ya Mungu, ni kwa sababu wametolewa kwenye nafasi. Ni kweli ni watumishi wa Mungu, waliwekwa na Mungu, lakini tayari walishapoteza nafasi kwa sababu wako kwa upande wa adui, wanamtumikia yule ambaye amewaweka leo. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi 118 mstari wa 5 inasema, katika shida yangu nalimwita Bwana, Bwana akanijibu akaniweka panapo nafasi. Bwana akanijibu akaniweka panapo nafasi. Nafasi kwa wapi? Tumeketishwa juu sana katika ulimwengu wa roho pamoja na Kristo. Ndio nafasi, na huko ndio kuna kusudi, na huko ndio kuna majibu yako, na huko ndio kuna kumsikia Mungu, na huko ndio kuna mwelekeo wako. Lakini ukichengwa huko juu, huko katika ulimwengu wa roho, tayari shetani ya mtindo, shetani ana hila za ajabu. Na ndio maana saa nyingine hata hatujui kwamba ni Mungu, tunajua hivi kwamba ni Mungu, kumbe sio Mungu. Lakini ifike wakati tutambue, na ifike wakati tuwe tunamuuliza Mungu hivi kwamba Mungu ni wewe, Mungu ni wakati huu unasema hivi, Mungu wewe ni wakati unasema hivi. Mungu ni mwaminifu, atasema kwa ajili ya maisha yetu ili kutusaidia tusipotelee njiani. Jina la Bwana libarikiwe. Karibu praise.
Yes.